Ifuatwe.
Na mnafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Margaret Kimathi pia yupo ange katika kaunti hii ya Nyeri akizungumza na wanahabari. Margaret.
Na Frida, tulianza maandamano haya saa 4 kulalamikia ukatili wa polisi dhidi ya wanahabari ambao tunaweza kuangazia maandamano ya waandamanaji dhidi ya serikali, na tumeweza kuona kwamba kumekuwa na ukatili kwa wanahabari. Tumeweza kuona kwamba mwanahabari wa K24 ambaye ni Catherine Wanjeri aliweza kupigwa risasi, na pia tukaona Macharia Gaitho aliweza kutekwa nyara, na baadaye polisi wakasema ilikuwa tu utambulisho wa uongo. Na hii hapa tumesimama katika makao makuu ya polisi ili kuweza kulalamikia tu uhuru wa wanahabari na pia kutaka kurai polisi wakaweze kutulinda wakati tunapotekeleza wajibu wetu wa nyanjani. Na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na wenzangu hapa, pengine tueleze ni nini ilikufanya ukuje utokee barabarani kuandamana siku ya leo?
Kenye ilifanya mwanzo, majina naitwa Wahu, nafanya na Kameme TV na K24 hapa Nyeri. Mwanzo ya kwanza ni kutaka haki yetu ijulikane. Most of the times, Magi, tunafanyanga kazi na polisi na wakati wa maandamano tunafaa kuwa side ya polisi. Kama last week on Tuesday pale Karatina, sijui kama wewe ulikuwa, polisi walituambia msikae side yetu, endeni ile side nyingine. Hawakuwa wanataka tuwafuate. Actually walituuliza, mbona mnatufuata? Kitambo huwa tunawafuata, wanatukinga hao wenyewe wale watu wanaandamana wasitupige na mawe, lakini sasa hao hawataki tukae side yao tena. Last week the same same day my colleague Wanjeri alipigwa risasi. Hizi microphone zetu ndio tunatafuta pesa nazo, tuko na familia, tunalisha familia, tuko na simu zenye tunaandika scripts nazo na rekoda. Hii si rekoda, hii ni simu na kamera, hizo ndio tunalipwa nazo. Sasa mtu kama Wanjeri saa hii hafanyi kazi, watoto wake wako shule. By the way, first of all, Wanjeri tunataka haki yake, apewe haki yake. Tukitoka hapo hadi sisi sasa wakuwa wanatuassure ati security yetu iko sawa, wakuwa wanatucover tena. Hata constitution yenyewe inasema kuna haki zetu kama journalist, na sisi tulienda tukakaa chini tukaandika, sisi tulienda shule tukasoma tukazipata hapo.
Na mtazamaji, hao ni wanahabari kutoka kaunti ya Nyeri wakizungumzia masuala mbalimbali, maendeleo ambayo yanaendelea hadi mwendo wa saa 8. Tena baadaye watakuwa wanapatana saa 2 usiku katika mtandao wa X, wanahabari sote kuzungumzia masuala haya. Tunatamatisha matangazo yetu kwa sasa, tutarudi baadaye na mwenzangu Frida Mwaka kwenye habari za NTV ya dhuhuri, lakini yajayo ni kwamba tunamtarajia Rais William Ruto atoe